Alikunjua moja kwa moja. Aishi Manula alijitahidi kwelikweli kuufuata mpira, lakini wapi, pasipo na mafanikio.
Sema na Manula kwa nani? Kwa free kick. Morrison alimtungulia mbali.
Mpira uligonga nguzo ukajaa nyavuni.
Oh.
Bao zuri wanapata RS Berkane. Ilikuwa inatazamiwa labda angepiga Hamza El Musawi, lakini kuna kupiga mpira Adama Ba.
Muda mchache umebaki kwenda kushuhudia dakika 90 zingine za moto kwelikweli, kombe la shirikisho katika kundi D ambapo klabu ya soka Simba wako away ya ugenini kuweza kukaribishwa na klabu ya soka RS Berkane. Kumbuka mtanange wa mapema ulikuwa ni kati ya US Gendarmerie dhidi ya ASEC Mimosas ambapo ASEC Mimosas wamelala bao 2 kwa nunge, bao 2-0. Kundi linaanza kuonekana kuwa gumu kwelikweli kwa sababu ASEC Mimosas na wenyewe pia wanabaki na alama zao 3 huku klabu ya soka US Gendarmerie wakiwa na alama 4. Kwa hiyo hii leo tunaenda kushuhudia mtanange huo mwingine kwa hivi sasa ambapo klabu ya soka RS Berkane wao wanaweza kukaribisha klabu ya soka Simba. Atakapata matokeo yoyote ya ushindi hasa hasa, basi kumbuke klabu ya soka ya timu yoyote yani kati ya hizo mbili anaweza akaongoza kundi. Maana kama Simba atapata suluhu tu itamtosha aweze kuongoza kundi, lakini pia RS Berkane anahitaji ushindi ili aweze kuongoza kundi hilo, kundi D. Kwa hiyo ni mtanange mkali, mtanange ambao unatarajiwa kuwa mtanange mgumu ambapo klabu ya soka ya RS Berkane wanaonekana wakiwa nyumbani wepesi wa kufunga mabao hasa mengi kweli kweli. So kuelekea katika mtanange wa siku hii ya leo, kocha mkuu wa klabu ya soka Simba Bwana Pablo Franco Martini, kwa kutambua thamani ya mchezo huo, basi moja kwa moja ameamua kuanza na kikosi kifuatacho. Ila kama ndo mara ya kwanza kukutana na video hii, basi usisahau kusubscribe, kushare pamoja na comment. Tunaendelea kujuzana nini kinaendelea dakika 90 kule Morocco. Goalkeeper Aishi Manula, wakati mabeki ni Show Me The Way Shomari Kapombe kulia, kushoto Mohamed Hussein, katikati Joash Acheng Onyango pamoja na Kenneth Wilson Juma. Middle six Henock Inonga Baka anapanda hii leo, huku namba 7 akiwa ni Peter Banda, namba 8 Erasto Edward Nyoni, namba 9 John Raphael Bocco, 10 Sadio Kanute, 11 ni Pape Ousmane Sakho. Kisikilize vizuri kikosi: Aishi Manula golini, goli au kulia Show Me The Way Shomari Kapombe, kushoto Mohamed Hussein. 4 na 5 Henock Onyango na Kenneth Wilson Juma. Henock Inonga Baka, yes, Joash Onyango ndo namba 4 na namba 5, Kenneth Wilson na wanasimama hapo wawili. Henock Inonga anapanda namba 7, Peter Banda 8, Erasto Nyoni 9, John Raphael Bocco 10, Sadio Kanute 11 ni Pape Ousmane Sakho. Panda substitution goalkeeper Beno David pamoja na Ali Salim, Israel Patrick Mwenda huyu kulia, kushoto Guardian Michael, Bernard Morrison, Meddie Kagere, Yusuf Valentine Hilu pamoja na Jimison Mwanuke Steven. Hicho ndio kikosi cha klabu ya soka ya Simba hii leo dhidi ya RS Berkane. Una kipaje? Big yes, big no. Je, kwa mfumo huo mpya manake wachezaji wengine wamebadilishwa position zao. Unawekaje? Big yes, big no. Ila tuendelea kujuzana nini kinachoendelea katika mtanange wa siku hii ya leo. Thanks for watching.